Nisamee mke wangu, sikujua kama umekaa mazingira haya. Naomba nisamee sana Makalobo.
Bakalabo! Asa mimi sasa tunamwagiana mikojo. Mbona kuwa hivyo jamani? Asi makusudi jamani, mikojo ya kumwagiana kweli Bakalobo?
Ye basi jamani, mbona unaongea sana mke wangu? Utakaribisha watu watajaa hapa.
Alafu hiyo kazi si ya kwako wewe, ni kazi ya Karobo. Na ndio maana nilimwachisha kuosha vyombo, kufua nguo, ahakikisha kabla hajaenda shule amelitoa kopo la mkojo ndani, amepeleka toilet ndio anaenda shule. Wewe kielele gani kilichokupata mpaka ukatoa ile kopo la mkojo?
Sikiliza. Naomba unisikilize vizuri. Karobo ameamka asubuhi ananiambia baba nimechelewa, nina mitihani baba. Nikamwambia sawa mwanangu, wewe nenda shule. Swala la mkojo nitautoa humu ndani, nitaupeleka chooni, nitakusaidia mwanangu kwa hilo. Kwa hiyo sio kwamba nikose eti amejisahau amefanyeje, mimi ndo nilimziwia ili awahi mitihani. Wana mtihani wa mathe leo.
Hata kama Bakalobo, nilikwambia uache kielele. Ona sasa mpaka tembele lishalwa mikojo. Sasa tutakula nini sasa?
Ii Makalobo. Kwa hiyo kumsaidia mwanangu ni kiherehere.
Sasa mwangu ndio ni kielele. Hivi kweli? Hivi unajua swala kumwagia mkojo ni swala gumu sana. Wewe unasema unamwagia mkojo limenuka, limevunda. Yaani mpaka najisikia vibaya. Sikia mume wangu, kuanzia sasa wageni wanaweza kafika muda wote. Na unaniangalia kama inanuka mkojo, mkojo umevunda. Ona na wewe mume wangu umejiumiza umiza, unanuka mikojo. Mimi hapa ngoja nitoe hivi vitu niende nikanue nyama hata kilo 1 nimpikie mchungaji.
Mimi si ndo nakushangaa unapigaje pigaje kelele, unajua muda wote wageni wanaweza kaingia hapa. Acha jaziba, kaoge, hiyo harufu iishe. Ukimaliza kuoga na mimi nioge, nibadilishe nguo mke wangu. Wasitukute tunanuka hivi, uje usafishe safishe hapo.
Haya mume wangu nitaoga, umesikia?
Mwanangu Karobo, Mungu akusaidie ukue mwanangu. Siwezi kukuambia ukweli kwamba wewe sio mama yako. Utaumia sana mwanangu. Naficha na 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 naficha naficha haya ninayoyaona. Naficha na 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 naficha naficha naogopa sije kawa noma. Naficha na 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 na. Miaka 9 tayari ana mumewe. Roho inaniuma lakini bora ni uchune. Naficha wazazi wasinikane. Nyinyi ndio wakumpa. Mwanangu Karobo, Mungu akusaidie ukue mwanangu.
Zujat, naona umejionea mwenyewe hali iliyokuwepo pale. Mimi siwezi kwenda, siwezi.
Hivi Nupti, unajua mimi niko kwenye wakati mgumu sana. Huwezi kuamini, kila kitu sasa hivi namfikiria tu baba Karobo. Imefikia hatua hadi ndotoni namuona. Isitoshe nikinywa maji pia namuona kwenye glasi. Nisaidie kumpata baba Karobo. Najua ni rafiki yake wa karibu sana. Nisaidie.
Ni sawa. Najua kama unamuona kwenye glasi sijui unamuota, lakini ndio hivyo shoga yangu, hali unaiona ile.
Najisikia vibaya, sijaenda hata kumgusa mkono.
Nishapata wazo. Twende.
Kaka.
Dada.
Odi.
Karibu. Karibu bwana. Umewahi?
Unajua kuna jambo la heri.
Wifi yako yuko anapika ndani. Aisha anapikia wageni leo kwa ubwabwa. Makalobo.
Abeba Karobo.
Amekuja ifi yako.
Na njaa inaponiuma leo.
Sema mwanangu ndo yupo shule ana mitihani huko, hapo hatuhudhuria hii.
Ah.
Hatutokuwa naye hapa.
Hey, wifi.
Hey, wifi.
Umefika wifi yangu jamani. Karibu wifi.
Hey, we njaa hapa inaniuma hatari wifi yangu.
Subiri tu wifi yangu bado kwanza.
Mambo bado bado jikoni huko nini?
Ah, wifi si ndo kwanza tunamsubiria mchungaji maana hata bado hajatokea.
Mpaka sasa hajafika bado.
Bado.
Oh, haleluya.
Amina.
Asifiwe.
Ah, milele amina.
Mchungaji.
Karibu bwana mchungaji.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hapana, itikia amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Karibu sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio.
Karibu sana bwana mchungaji.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Karibu sana. Amina.
Mimi naitwa Apostle Nyuki kutoka kanisa la Waperepempete. Nimekuja kwa ajili ya kufanya uponyaji. Muumini wangu hapa alikuja madhabahuni kwetu na kulia akiomba kuwa mume wake ni kipofu. Anaitwa baba nani huyo?
Bakarobo.
Baba Karobo. Kwa macho ya kibinadamu Baba Karobo haoni, lakini kwa macho ya kimungu anaona na ni mzima kabisa. Na jioni ya leo tutafanya aone na ataona milele.
Amin. Amina.
Hakuna wakati wa kupoteza, tuingie kwenye maombi kwa ajili ya kumwombea Baba Karobo, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapona.
Amin.
Yesu kama alivyomponya Bartolomeo atapona kwa uwezo wa Mungu.
Amina. Amin.
Mama Karobo, fumba macho tuweze kuomba.
Amen.
Na wewe pia Baba Karobo, nitaweka mikono yangu kwako kwa ajili ya kukuombea.
Amin.
Mwenyezi Mungu, namweka Baba Karobo mikononi mwako ukaweze kutakasa macho yake katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Kama ulivyokufa msalabani kwa ajili yetu sisi, Baba Karobo na mkabidhi kwako akaweze kupona kama ulivyomponya Bartolomeo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuitikie amen.
Amen.
Baba Karobo, unajisikiaje?
Naam. Sijisikii kitu.
Mungu anajibu kwa wakati, na Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo atatenda taratibu taratibu kuanzia leo na siku zote. Jiweke katika maombezi na amini utapona. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mchungaji, samani.
Bila samahani,
Napona leo leo au baadaye?
kwa wakati sahihi wa Mungu atakujibu. Wewe unachopaswa ni kuweka imani yako. Imani yako itakuponya kama Bartolomeo alivyoponywa kule Yeriko, na wewe utapona. Haleluya.
Amen.
Sasa Mama Karobo, muda wangu umeniishia. Nafikiri kwa uwezo wa Mungu Baba Karobo atakuwa salama. Mimi niko na ibada sehemu nyingine, natoka hapa Mbagala naenda Tegeta kwa ajili ya kupeleka neno. Napita nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, nikieneza neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Basi muwe na siku njema.
Amen.
Mungu awabariki na achilia baraka za Mungu katika hii nyumba. Haleluya.
Amen.
Yule ni nani?
Huyo ni dada wa mume wangu.
Wifi yako.
Na wifi yangu.
Haleluya. Mje kanisani jamani.
Ah, sawa, hamna shida.
Karibuni sana.
Haya.
Kanisa langu liko Buza kwa Wagagagigoko. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Haleluya.
Amen.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, tunakuabudu Bwana.
Maombi, unajibu maombi, unajibu
Unajibu maombi, unajibu maombi, jibu maombi.
Kaka.
maombi,
Utapona, tuamini tu maombi. Maombi atafanya kazi.
Dada, unajua nimekuwa naelewa kwamba imani ndio kila kitu.
Mimi kaka.
Pengine tuamini nitaona.
Ah, utaona kaka.
Mungu ni mwema. Karobo yeye hajajua kama mchungaji amekuja leo. Akitoka shule nitamwambia.
Atafurahi.
Baba Karobo, nimesahau mume wangu kumwambia mchungaji huwa aje mara kwa mara aje kuombea katika hiki kipindi kigumu.
Na sawa, hajafika mbali, unaweza ukamkimbilia.
Aya mume wangu.
Ila wifi amebadilika.
Nilikwambia kabisa atabadilika. Mungu anaponya. Mke wangu kashabadilika hivyo. Ila bado ana kanani kwa ndani, ila Mungu atamponya pia.
Mungu ameweka wepesi kwa kweli.
Amina.
Namba changu.
Mchungaji, yani umenifurahisha kinyama.
Nini? Unajua nimekesha usiku kucha nasoma Bible. Nafunua vitabu na vitabu ili nikija kucheza karakta yangu ni fiti. Na umeona nimefanya vizuri. Naomba hela yangu.
Sinakupa nini babu?
Unaanza kunizungusha?
Nitakupa babu.
Oa, mimi nitaenda kwa
Hii hapa, chukua hela. Angalia imetimia.
sasa unavyozungusha nini?
Angalia basi imetimia.
Yaani ndio 20,000.
Nini babu hizi zinakutosha?
Hivi unajua nimepata kazi gani? Usiku kucha namsoma Yohana, namsoma Mathayo wa Filipi. Unajua nimewasoma mpaka wa Galatia, alafu nakuja kunipa 20,000. Mimi wa Efeso nimekalili, nimeweka kichwani ili nije kufanya vizuri hapa, alafu nanipa 20,000.
Ndogo.
Sasa hii ni kubwa.
Hiyo nitakutumia.
Nataka hela.
Bwana nini si uende bwana?
Nataka hela yangu.
Mchungaji nitakutumia bwana.
Nasema hivi, zingatia kuongeza pesa.
Basi nenda mchungaji. Nitakutumia.
Hela yangu.
Hamna tabu.
Nasemaje? Nataka hela yangu.
Nitakutumia si uende mchungaji. Mkorofi huyu. 20,000 anaiona ndogo. Mimi nimefanya kazi kubwa kuitafuta ile hela. Mume wangu hajala usiku kucha kwa ili nimpe hela, afa anaona ndogo. Ole wako nizingue mwenyewe kuchinjia mimi mwenyewe mafia vile mwenyewe makalo. Oya, jiangalie.
Ehe, shoga yangu. Pale uliambia una wazo, wazo gani? Natumaini hilo wazo itakuwa kabambe kweli, maana kila siku una wazo jipya.
Shoga yangu, tumejaribu mara kadhaa kwenda kwa Baba Karobo, lakini tunayokutana nayo mwenyewe unajionea. Sasa wazo langu mimi, tumvizie Baba Karobo, tumlazimishe au akubali mwenyewe, tumpeleke hospitali tukamtibie ule upofu wake, na imani akipona Baba Karobo hawezi kurudi tena kwa ule mama. Hawezi kurudi kwa ule mama, na imani atakupenda tu wewe shoga yangu. Au wewe unaonaje?
Swadakta, yani katika kunena shoga yangu leo ndo umenena. Hapo leo ndo nimekuona kabisa. Kumbe uko serious na umepanga kweli kunisaidia. Lakini shida ni moja. Unajua yule ni mtu mzima, hatuwezi tukamvuta vuta tu kweli, atakubali.
Ni kweli yule ni mtu mzima, lakini mimi Baba Karobo ananielewa sana. Tunaweza tukamchukua, tunajifanya naenda kuongea naye, kumbe tunampeleka hospitali.
Ila kweli inabidi tufanye hivyo hivyo.
Tufanye hivyo hivyo. Utanishukuru baadaye.
Kipenzi changu Bakarobo. Kama vile namuona yuko katika uhai wake jamani. Sawa shoga yangu.
Haya sawa.
Da. Mama Karobo. Sasa ni upumbavu gani jamani? Mama Karobo. Hivi unajua kilichotokea kwa dili lako hilo? Nimefika nyumbani nimeibiwa kila kitu. Yaani watu wamesafisha, sijui amekuja na kenta, sijui amekuja na nini, mimi hata sielewi.
Vimeibiwa? Sasa imekuwaje mpaka umekuta vitu vyote wameiba, sofa, TV, kila kitu? Ilikuwaje?
Unafikiri nilichokifanya ni kidogo? Nimekuja kumziaki Mungu hapo.
Pole sana mchungaji.
Wakati mwingine tafadhali naomba usinipe dili tena za kumzia kimungu. Kama una dili nyingine fresh nitafanya, lakini hizo za kuja kujifanya mchungaji mwisho wa siku namzia kimungu natendea mambo ya kipumbavu hapa nyumbani kwangu. Sitaki tena.
Sasa mbona amekata simu?
Nyoko. Watu wengine kama tuna mikosi tuna laana. Mimi naye sijui nilish.
Mbona kila dili nalolipanga linaenda kuvurugika? Mr. Kipala amepotea, sijui hata alipoelekea. Haya, nimeenda tena kumtafuta mchungaji naye ananikataa. Okay. Anyway, sijawahi kushindwa jambo. Mimi ndo Mama Karobo. Mtajua jinsi gani na kufanya. Kama kaibiwa yeye vitu vyake, atajua yeye na familia yake. Mimi nadili na ukatili wangu kama kawaida. Nitajua jinsi gani ya kufanya. Amenipigia misimu, nimeibiwa, nimeibiwa. Mimi nifanyaje sasa? Maluni.
Roho inaniuma sana nikikumbuka Baba Karobo alivyonisaidia, halafu mimi namuona anavyoteseka, huku mume wangu ananizuia nisimsaidie.
Lakini binadamu hatutakiwi tuishi hivyo. Mimi nitakusaidia ili umtoe mama hospitali. Kwa sasa sina pesa ya kutosha, lakini nitakupatia shilingi 50,000 umpelekee ili afanye hizo kazi.
Hapana, ngoja nikaongee na mume wangu vizuri, huenda atanielewa. Mume wangu, naomba unisamehe kwa haya nitakayoenda kukwambia. Kiukweli mimi roho inaniuma sana.
Ni kitu gani mbona unanitisha? Haya, sema nitakusamehe.
Nimeshakwambia hapo awali, Mr. Jacob alinisaidia kwa hali na mali. Imefika wakati mimi nimsaidie, lakini wewe unanizuia. Hebu fikiria mume wangu, mtu akikupa mkate alafu wewe ukamrudishia jiwe, utajisikiaje?
Ni kweli mke wangu, sitojisikia vizuri.
Naomba uniruhusu mume wangu nimsaidie Baba Karobo, alinisaidia sana. Alafu isitoshe hadi dada yake ambaye kakake alimsaidia sasa hivi hatuelewani, nimeshagombana naye. Na wewe ndio uliniambia nikamwambia kuwa nilichomwambia ni uongo. Ona sasa hatuongei mimi na Kibanio.
Usilie mke wangu, naiona huruma ndani ya moyo wako. Najuta kwa nini nimekataza usiende kumsaidia Baba Karobo. Okay, anyway mke wangu, mimi nakupenda sana na sitaki kukuona katika hali kama hiyo. Naomba kesho asubuhi unikutanishe nayo Kibanio ili tuweze kuzungumza, nijue jinsi gani nitaweza kuwasaidia.
Basi sawa mume wangu, kesho asubuhi mimi nitakuwa wa kwanza kukuamsha ili twende tukaongee na Kibanio.
Sawa mke wangu, ondoa shaka, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe.
Kumba mke wangu.
Nini tena?
Ehe, Kumba mke wangu. Wewe kila siku unasema utanitangazia kwa watu kwamba mimi najikojolea. Naona ile hali ya kujamba kwako imerudi.
Wewe umeniona saa ngapi mimi na jambo? Wewe utakuwa unaota.
Unaona? Unaona? Ulikuwa unasema mimi nakusingizia, umeona? Umesikia? Eh? Kitu kimetoka pu. Umekisikia? Kama bomu la Gongo la Mboto. Haya, katana hapa.
Sasa mume wangu, tuongee aishe bwana.
Tuyamalize nini? Tuyamalize nini? Wewe unanicheka mimi kwamba mimi najikojolea, lakini kumbe wote tuna matatizo. Wewe uliniambia kwamba yamepona. Eh? Lakini naona leo tena bado furushi linasema. Sasa cha msingi hapa mke wangu, haya mambo haya tuyatafutie ufumbuzi. Tutakuja kuaibika siku moja. Mimi nikojoe, wewe ujambe mbele ya marafiki, si watakuja kututenga mke wangu.
Lakini mume wangu, tuongee aishe.
Basi ndio hivyo mke wangu, inabidi ujitahidi, ujikaze. Na mimi nitakuwa najikaza japo hivyo hivyo.
Mume wangu, nini hicho? Na wewe umejikojolea? Ha.
Mke wangu Kumba, mimi nimekusamehe hilo kujamba, lakini mambo tuifanye siri. Sisi watu tunasema ndio sio vyeko, lakini hapa iwe ni siri yetu, tusiwatangaze. Hata yule dada yako akali yako usimwambie, maana akisha kushika mic yule. Hapana, naomba tu amalize sawa.
Hivi nikafanikiwa kumpata Bakarobo, nikampeleka hospitali na akapona kabisa. Nikamtafutia kazi, kisha tukaoana. Tutakuwa na maisha ya furaha sana.
Ifike mwisho sasa haya mateso. Nitateseka hadi lini? Kwa maana inaonyesha dhahiri katika moyo wangu Zujati bado yupo 100%. Hivi kwa nini isitokee tu siku Zujati akanambia nakupenda Fashion? Nitafurahi sana kwa kweli, moyo utakuwa na amani, kwa maana ni mtu ambaye nampenda sana. Kwa kweli nitafurahi sana na naamini hadi moyo wangu utakuwa na amani, kwa maana ni mtu ambaye nampenda sana. Sijui nimfuate pale. Hapana. Nakumbuka aliwahi kuniambia kwamba nikiendelea kumfuatilia anaweza akaniitia watu wakanipiga, na hapa ni mtaani kwake. Sio kesi, lakini ipo siku atanielewa tu. Naamini ipo siku nitamweka mikononi mwangu.
Nampenda sana Bakarobo na nitafanya kila kitu ili tu nimpate. He is so handsome boy. Nitafanya chochote ili tu kumpata.
Wakundule.
Oa!
Dakika moja mwanangu.
Ah.
Inakuwaje?
Safi vipi?
Kama kao. Haipingwi. Ah, nakubali.
Vipi?
Shwari. Sasa mwanangu, mimi mwenzio jua nimekaa siku zote nasubiria bwana majibu yangu yatakuja kulingana kwamba nishakupa kazi kwamba bwana mimi nahitaji unifanyie kitu moja mbili na tatu. Sawa. Tukakubaliana. Kwa hiyo mimi nakusikiliza ndugu yangu. Umefikia wapi? Ndugu yako nasubiria majibu.
Ah, mimi nimeshaongea na mke wangu Kumba kuhusu hilo swala. Ameongea naye yule dada, ila ananiambia anaingia kwenye mstari, Anatoka, anaingia, anatoka. Lakini kesho takupa majibu kamili.
Ah, basi ukifanya hivyo ndugu yangu, mimi nitakushukuru, maana najua itakuwa sina kingine cha kukupa zaidi ya shukrani ndugu yangu. Nipambanie mwanaume mwenzio, wanaume kusaidiana kaka.
Najua ndugu yangu, mimi mwenyewe na matatizo yangu hapa. Tatizo sema ni aibu kuyataja kama mtoto wa kiume.
Matatizo gani tena ndugu yangu? Wanaume tumeombea mateso, ndo kama hivyo, matatizo ni wanaume. Haya, wewe unasema matatizo, matatizo gani tena ndugu yangu?
Kaka, ngoja mimi niwahi kwenda hivi, bana bomba langu lisije likapachuka hapa.
Ah, bomba tena? Anatembea na bomba.
Makarobo, sio kawaida yake.
Abeba Karobo.
Kwa sababu mtoto aliniambia baba, kama sijafika saa 8, saa 9 nitakuwa nimefika. Sasa saa 11. Makarobo, mbona uhumii yule mtoto jamani? Atakuwa amepita wapi?
Asa Bakarobo, unajua kabisa yule ni mtoto. Usikute kasharudi shule kwa kashapitia kucheza mitaani, arudi hapa saa 1 usiku, mimi nitolee fujo. Na sitaki nisikie kabisa hizo habari. Nitolee fujo kabisa.
Yule ni mwanangu.
Nitolee fujo.
Ah, mimi roho inaniuma mwanangu yule mwana Karobo jamani.
Bwana nitolee.
Sasa mimi nitaenda kumtafutia wapi?
Utajua mwenyewe.
Saa 11. Hebu ngoja nikae hapa. Ikifika saa 12 hajafika, bora nikalale nje, kama nitaliwa na mbwa basi, lakini yule ni mwanangu. Ah.
Kalale, kalale huko huko.
Nigiza fura mbele ya mwanangu, ila nayopitia machungu. Leo hayaoni macho yangu na pepesea. Unataka kujua kweli jopofu wangu, na kwa nini mama kupendi mwanangu? Najua unayopitia machungu, utaelewa. Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba. Baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena. Baba yangu kipofu.
Ya, inakuwaje mwanetu? Sasa sikia, mimi nipo hapa karibu na maskani hapa kwenye huu mti. Kwa kama vipi, sogea mara moja. Poa, wewe njoo.
Anko.
Ah, anko.
Shikamoo anko.
Maraba Karobo, jambo.
Jambo.
Naona unatoka shule sasa hivi?
Ndio.
Vipi baba, jambo?
Jambo. Anaendelea vizuri, wakati naenda shule nimemwacha nyumbani ipo salama.
Ah, basi sawa.
Lakini anko umetususa hata kuja kutusalimia. Mi nimemisi unyimbie hatari. Nyimbie basi hata kidogo.
Anko, nataka nikwambie anko wangu.
Ndio.
Basi sawa, usijali. Ngoja nikuimbie. Kuna siku na muda silali bado naso, na kama ipo itakuja yalali nile kwa jasho. Ipo siku na muda silali bado naso, na kama ipo itakuja yalali nile kwa jasho. Kulala visa vioja yatapita, yatamlo kutwa mara moja yatapita. Bado tunajikongoja yatapita, yatawala sisi umerogwa yatapita. Anko, unajua kwa nini anko nimekuimbia hii nyimbo?
Ndio, ina maana gani?
Nataka usome ili baadaye uje kumsaidia baba, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo jitahidi usome kwa bidii ili baadaye baba uje kumsaidia.
Sasa anko, mimi nawahi nyumbani siku nyingine.
Aha, sawa. Subiri basi kwanza. Hapa nina 20,000 eh? Chukua 10,000.
Asante.
Hakikisha hiyo hela mama ione, sawa?
Sawa.
Ehe, ukiwa unaenda shule utakuwa unatumia, na pia nyumbani kama imepita siku wa mjala utaichukua hela hiyo, mtanunua kitu, mtakuwa na baba, sawa?
Ndio.
Hakikisha mama ione eh?
Sawa.
Haya basi, akamsalimie baba.
Bye.
Haya, kwa heri.
Sasa umeona? Umeona mke wangu? Nadhani umesikia kila kitu alichoongea Kibanio pale, kwamba wifi yake ameleta mchungaji kwa ajili ya kumwombea kaka yake.
Ile familia ina ugomvi wowote ule mke wangu. Mtu aweza kukuloga alafu akakupa dawa. Si umenielewa?
Sio hivyo mume wangu. Yule mchungaji ambaye aliletwa pale ni changala macho.
Changala macho.
Ndiyo changala macho. Kwa sababu yule mwanamke mimi ndiye niliyemuona akijisifia kama yeye ndo amemkomesha kumfanya yule mwanamke wake kipofu na anahakikisha kabisa hatopona daima. Leo wewe unaniambiaje amuite mchungaji nyumbani kwake ili amuombee apone macho yake yule mume wake? Kwa sababu mimi naamini yule mwanamke itakuwa kamuita mchungaji ili afiche maovu yake. Anataka Karobo na ule wifi yake wamuamini kama ana upendo, lakini sio kweli.
Ila kama kweli mke wangu umeongea kitu, inawezekana ikawa kweli ni changala macho. Okay, nimekuelewa vizuri sana. Hivi unapojua Baba Karobo anapoishi?
Napajua ndio.
Naomba unipeleke. Kuna jambo nataka nikalifanye.
Twende hata sasa hivi mimi nakupeleka. Twende.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba. Baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena. Baba yangu kipofu, aje nione hata kidogo. Baba yangu mwanae nampenda, baba mponye. Nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.